Jamaa alikuwa anaendesha gari mlimani, anaenda kufanya delivery. Mbele yake kukawa kuna gari kadhaa zinazomchelewesha. Jamaa akaongeza spidi ya gari yake, akazi overtake gari zote. Jamaa alikuwa hajui kwamba waliokuwa wanaendesha gari zilizopo mbele yake walikuwa wako kwenye mashindano ya magari. Walikuwa wanafanya majaribio kuona kama hii barabara inafaa kwa mbio za magari. Bosi alivyoona mtu wa delivery ameovertake madereva wake alishtuka kinoma. Jamaa wa delivery alikuwa amevunja rekodi ya kuendesha gari kwa spidi zaidi kwenye hii barabara. Cha ajabu alikuwa anaendesha kidaladala cha kawaida tu. Wataalamu wanasema kilichomfanya huyu mshikaji avunje rekodi ni kwa sababu amezoea kuendesha hiyo gari kwenye hiyo njia kwa muda mrefu. Experience yake imemfanya awe mnoma kwenye kuendesha gari. Siku moja wakati jamaa anaendesha gari kwenye hii barabara, kushoto kwake aliona kuna dogo anaomba msaada. Anko nisaidie, anko nisaidie, wameniteka. Jamaa akaongeza spidi ya gari yake kwa ajili ya kumwokoa huyo dogo. Dereva wa kwenye hii gari alimdharau mshikaji kwa sababu anaendesha kijidaladala fulani hivi, akaona hawezi kumfikia. Walivyofika njia panda, jamaa akaizungusha gari yake ikaiblock gari ya mtekaji. Mtekaji alishangazwa sana na ujuzi wa huyu dereva ambaye anaendesha kijidaladala cha kawaida tu kumovertake namna hii. Wakati mtekaji anashangaa, dogo akaruka kutoka kwenye gari yake akarukia kwenye daladala ya mshikaji. Jamaa alivyomrudisha dogo kwa mama yake, akaangalia sura ya mama yake, akakumbuka kwamba huyu ni mwanamke ambaye amekuwa akimtafuta kwa miaka 6 mfululizo. Miaka 6 iliyopita mshikaji anaitwa Jackie alimlewesha huyu demu, akaenda naye chumbani kwake akataka kumbaka. Kwa bahati nzuri jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye hii hoteli kama mfanya usafi. So kabla Jackie hajatekeleza ugaidi wake, mshikaji akamuokoa demu, akaondoka naye akaenda naye getoni kwake. Kwa kuwa demu alikuwa ameshaleweshwa na Jackie na alikuwa hajitambui, alipofika magetoni kwa mshikaji akambless mshikaji. Kutoka siku hiyo mshikaji amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana, huku akimtafuta huyu binti kwa matumaini kwamba siku atakapokutana na huyu binti atakuwa ameshatoboa kimaisha na atampa matunzo anayostahili. Jamaa alivyokaangalia vizuri haka katoto akagundua kwamba haka katoto ni kakwake. Akawa yuko super excited, ana furaha sana. Mwanamke alionekana kumind. Wakati jamaa anashangaa shangaa, Linda akamfuata jamaa akampiga kofi, akamwambia wewe umemsababishia matatizo sana rafiki yangu, ameteseka sana kwa sababu yako, amedhalilika sana kwa sababu yako. Mwanamke akamwambia jamaa aondoke, aiache timu ya madereva wake ifanye mazoezi kwa amani. Jamaa hakutaka kuondoka, mwanamke akaanza kumsimanga, mwanaume suruali, huna mbele wala nyuma, hauna hadhi ya kuwa na mwanamke mzuri kama mimi, potea na usije tena mahali hapa. Jamaa akajaribu kumbembeleza, dada akamwangalia akaondoka. Linda alivyomwona jamaa anatia huruma, akaamua kumpa ukweli wote, akamwambia rafiki yake anapitia matatizo ya kiuchumi, ndio maana ana hasira sana. Timu yake inatakiwa kuishinda timu ya Jackie katika mbio za magari siku ya kesho. Akifeli kumshinda Jackie atafutiwa usajili. Jackie ni dereva mmoja mnoma sana, hawana uhakika kama watamshinda. Linda akamwomba jamaa aondoke asiwasababishie matatizo. Baada ya jamaa kumsikia Linda, akawaahidi kwamba atawasaidia kushinda. Kesho yake jamaa akaja kwenye mashindano na mtoto wake. Mwanamke alivyomuona alimind kinoma. Akamuuliza kwa nini uliniacha kipindi kile? Kabla mshikaji hajajieleza, Jackie na crew yake wakaingia na magari kama yote. Jackie akaanza kumsimanga huyu mwanamke, huwezi kunishinda hata nikiendesha gari kwa reverse. Mtoto alivyosikia masimango kwa mamake akamwambia, wewe huwezi kumshinda babangu, babangu anajua kuendesha sana gari. Washikaji walivyoona muonekano wa mtu wa kudeliver wakaanza kucheka kinoma. Huyu hawezi kutushinda. Mwakilishi wa wawekezaji akamwambia mwanamke, ukishindwa makampuni yataacha kuwekeza pesa kwenye timu yako. Jackie alifurahi sana kusikia hizi taarifa. Mwanamke akamwangalia Jack kwa hasira akamwambia, nitafanya kila njia kukushinda kwenye haya mashindano ya magari. Mashindano yakaanza. Raundi ya kwanza ikawa ni ya Linda kutoka kwenye timu ya huyu dada na John kutoka kwenye timu ya Jack. Huku na huku kuna huku, Linda akashinda mashindano. Jack alimaindi kinoma, akasema kwenye raundi ya pili anashindana yeye mwenyewe. Raundi ya pili ikaanza, Jack akaanza kushindana na Linda. Huku na huku kuna huku kuna huku, Jack akashinda. Ikawa 1-1. Baada ya kuyaona haya, watu waliokuwa wanafanya kazi kwa huyu mwanamke wakasema tunahamia upande wa Jack. Mwanamke akawaambia wasimtishe, kama vipi ataingia mzigoni ashindane na Jack yeye mwenyewe. Kabla raundi ya tatu ijaanza, mwanamke akamfuata huyu jamaa akamwambia nakupenda sana, naomba uondoke na mwanangu. Baada ya hapo raundi ya tatu na Jack ikaanza. Huku na huku kuna huku kuna huku, alijitahidi sana mwanamke, lakini mwisho wa siku Jack akamshinda. Baada ya kupoteza mpambano, mwanamke alilia sana. Mshikaji akamwonea huruma akamwambia kama vipi, ngoja nipambane naye mimi mwenyewe huyu Jack. Kwa kuwa mshikaji ni dereva wa delivery, watu wote walimcheka wakasema huwezi kumshinda Jack wewe hata iweje. Je, jamaa wa delivery atamshinda Jack kwenye raundi ya 4? Je, penzi la jamaa wa delivery na yule mwanamke bosi litaendelea? Usikose kutazama sehemu ya pili ya mtanange huu. Hii inaitwa FredFlix TZ. Asante sana kwa kuitazama. Naomba subscribe, share, comment, like. Usipopenda usisubscribe, usishare, usicomment, usilike, sikulazimishi. Simu ni yako, bando ni lako, so unaruhusiwa kufanya kitu chochote kile unachokitaka. Toa maoni yako hapo kwenye comment, ni kitu gani kipunguzwe, ni kitu gani kiongezwe, na ungependa movie gani nyingine ni tafsiri kwa Kiswahili. Asante sana. Peace, moko love y'all.